Siku moja wakati tunafanya mahojiano na mtumishi wa Mungu Kuhani na Mwalimu Richard Mwacha,
Ndio.
Ndio.
tukafikia kipengele hicho, akasema kuna vitu vingine mpaka mimi mwenyewe
Mm.
Mm.
huwa nabaki na moyo wangu unalia, siamini kama Mungu anaweza kanitumia kwa namna hii.
Ndio. Mm.
Ndio.
Maana yake ni nini? Ni nguvu ipitayo nguvu za kibinadamu.
Kabisa.
Kwa hiyo mpaka mafunuo yanaleta.
Sawa sawa.
Kumbuka tulikuwa na chuma unawachuma, hatujapumua ujue.
Ndio.
Mm.
Eh.
Hafu Yesu anamsemesha kwamba usiku wa vazi jeupe.
Mm.
Jeupe.
Jeupe.
Acha nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Usimuona hapo umevaa vazi jeupe hapo, wewe unaonekana zaidi kuliko sisi.
Eh. Ni kweli. Yeah.
Si unaona vizuri?
Ndio.
Maana yake vazi ni utambulisho.
Mm.
Kabisa.
Mhm.
Naona vizuri?
Ndio.
Yaani ukivaa tu vazi jeupe hilo ni tofauti na mimi ninavyotembea.
Eh. Ndio.
Yaani wewe manyunyu yakitoka wewe utawahi kujikinga.
Daka mapema.
Utasema nguo yangu itaharibika.
Ndio.
Alafu kuna ile kwenye kuelezewa atasema yule smart smart yule.
Alivaa nguo nyeupe.
Ah, eh.
Na vazi jeupe ni kipimo cha usafi.
Nyeupe bana. Eh.
Mm.
Yes.
Tena sasa kwa wanaume.
Ndio.
Ah, kabisa, kabisa.
Si unaona vizuri?
Mm.
Nakuelewa vizuri Hozein.
Kwa hiyo ina maana kubwa sana katika ulimwengu wa roho huu usiku ambao tunauelekea.
Eh. Yeah. Kweli kabisa.
Mimi mwenyewe najiandaa.
Mm.
Shaongea na Jonga Fashion.
Eh.
Kaambia mwanangu,
Eh bana Jonga.
Mapema kabisa.
Eh?
Jonga Fashion fanya mchakato mapema.
Ndio.
Mimi na ndugu yangu Magupa tusiaibike.
Muhimu sana.
Hakikisha tunawaka kodi za maana.
Kodi za maana. Mjiandae, kama kuna zawadi wajipange watu.
Unaona vizuri eh?
Wajipange vizuri.
Wajipange. Si unaona vizuri?
Labda itakuwa ni balaa.
Mm.
Hii tunaiweka sababu Jonga si ndio designer wetu?
Mm.
Mhm.
Yani inajulikana hivyo.
Ndio.
Kwa watu wajipange. Na sisi tuko kwenye undercover huko.
Eh. Eh, kwenye foleni kweli.
Kwa hiyo cha msingi nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Mtazamaji wetu na msikilizaji wetu.
Mm.
Ndio.
Kuna jambo ambalo Yesu ameweka kwa mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Richard Mwacha.
Kabisa.
Yes.
Hili ni jambo la baraka sana. Ni jambo la kipekee sana.
Ndio, ndio. Yes.
Vazi jeupe ni unaweza kusema ni usiku wa habari njema.
Mm.
Kabisa.
Wow, kabisa.
Sio vizuri eh?
Mm.
Ni usiku ambao utakwenda kuona jambo jipya linakwenda kutokea.
Hakika, hakika.
Nuru.
Ndio.
Nuru inakwenda kuangaza kwenye maisha yako.
Mm. Yes.
Sisi tumeshuhudia mambo mengi mengi sana ambayo Yesu ametenda kupitia mkono wa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha.
Ndio. Mm. Mhm. Ndio.
Usisahau yale ambayo tumekuambia mwanzo.
Mhm.
Kesho bahasha zitaanza kugawiwa.
Kabisa.
Sawa sawa.
Na naamini na bahasha hizi zitakwenda moja kwa moja kukusaidia wewe kupeleka mahitaji yako madhabahuni.
Mm. Ndio.
Kabisa.
Halafu kuhani atayapeleka magotini mbele za Bwana.
Kabisa.
Sawa sawa.
Lakini pia sadaka inayonena itazungumza kwa ajili ya
Mm. Ndio.
Yako.
kwako.
Yako.
Kwa hiyo hayo mambo ya msingi lazima uyaelewe.
Ndio.
Jipange, weka sadaka yako.
Haswa. Mm.
Jamani, weka sadaka yako.
Ndio.
Ndio.
Weka sadaka, weka, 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 jaza, jaza, jaza.
Ndio. Ndio.
Yaani mpaka mtu akiona lile bahasha lile
Yes, yes. Eh, eh.
Ehe.
anasema kweli bahasha limetoka benki hili.
Of course. Chaka mchaka unaendelea.
Kabisa. Sana.
Kama ndo kwanza unafungua televisheni yako, jamani jamani, mambo ni moto, mambo ni matamu sana. Tuko live kuendelea kukupa habari njema za mkesha mkubwa kabisa ambao unakwenda kufanyika tarehe 1 mwezi wa 8.
Ndio.
Na sisi na wewe ni damu damu. Kwa maana hiyo tunahitaji sana upige simu, uandike, yani to share ideas. Umejipangaje jamani, utuambie mapema sana, lakini pia na kina nani utakuja nao, mambo kadha kadha. Tuko hapa kwa ajili ya kukupokea wewe na kutupa hizo habari zako, wewe unasemaje kuelekea tarehe 1 ya mwezi wa 8.
Kabisa.
Tumekuambia watu wamejiandaa vizuri sana, watumishi wa Mungu wamejipanga vizuri sana, na sisi wenyewe watangazaji bana, na sisi tunafanya
Sana. Sana.
Tuko vizuri.
kitu amazing au vipi?
Ah, sana sana sana
Yeah?
Tuko vizuri sana.
sana sana.
Tuko vizuri sana.
Sisi
Ah, vizuri kabisa.
Yeah.
tuna kazi.
Naomba Hozein usinizuie kubadili badili. Ile gari nataka nitundike nguo.
Mara tano mara sita ngoma inaenda.
Yaani nikipiga seti moja nimerudi na nyingine.
Ndugu yangu.
Mpaka mnishikilie.
Yaani ukiita kwaya
Nyingine.
Nakuja na nyingine. Ah, natania.
Ah, mimi mwenyewe nimejipanga vizuri.
Morris.
Nikisoma sadaka nyingine.
Najaribu kuvuta picha, Morris kavaa mkanda mweupe.
Achana na hiyo kitu. Kwa mara ya kwanza itakuwa hiyo.
Hapo kiunoni mkanda. Kula mkanda mweupe.
Kwa mara ya kwanza. Na tuwakumbushe watu kwamba mpaka leo sana sana sana.
Alafu unajua hii issue iko serious hapa.
Sana.
Iko serious.
Ah, kabisa kabisa.
Unajua kuna watu wanakabia juu hapa.
Yeah.
Naona watu wako wanakabia juu.
Kuna watu waongei.
Wako
Kaka Mbeya umeishi?
Wako chini chini, eh?
Mbeya umekaa sana na Hozein.
Vizuri sana. Nyumbani.
Kuna kodi fulani hivi zinaenda nendana.
Za wapi?
Pale Mbeya.
Kodi ni watu wa Mbeya hiyo.
Ngoja tukuache kidogo. Na tukukumbushe tu kwamba shuhuda za chuma unaoa chuma mpaka sasa hivi bado tunazo. Kwa hiyo tukwambie kwamba lile lilikuwa ni jambo kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo hata kwenye mkesha wa vazi jeupe pia shuhuda zitaendelea kutembea siku hadi siku.
Naam. Kabisa.
Yaani shuhuda zitakuwa nyingi sana kwa sababu kwenye jambo kubwa siku zote Mungu huwa anafanya mambo makubwa.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo kama na wewe hatima yako ni kubwa, hakikisha unakuja kwenye hili jambo kubwa.
Kabisa. Mm. Yes.
Inawezekana hatima yako ni kubwa lakini hauioni kwa huo ukubwa ambao unauona.
Ndio.
Inawezekana elimu yako ni kubwa lakini haupati kazi, vyeti vyako vimewekwa masizi. Yaani baada ya kuwa nyeupe vimekuwa nyeusi.
Yes. No.
Kwa Mwisho wa siku kila ukijitahidi kupambana mambo hayaendi.
Ndio.
Wahenga wanasema kama mambo hayaendi nenda wewe.
Nenda wewe.
Basi karibu sana ngome ya Yesu Kristo, njoo wewe ngome ya Yesu Kristo kuja kukomboa nyota yako.
Ndio.
Itakuwa ni usiku wa nuru, usiku wa malaika, usiku wa neema na baraka zitamiminika, na shuhuda tuna hakika tutatembea nazo miezi 6.
Oh yes. Oh yes. Woo, woo, woo.
Shuhuda za